Kwa Yanga kazi yake ni mpishi. Amekuja dirisha dogo, lakini emwangalia mechi alizocheza na nadhani ndio kinara wa assist mpaka sasa hivi. Ana assist sijui saba akaeneza leo nadhani. 6 au 7. Kinara. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Kwa michezo aliyoicheza na assist alizotoa, unaona kabisa ni mchezaji ambaye kadri siku zinavyoenda tutamuimba sana.
Bana, nyie Simba kipindi mnamleta Jonathan Sowah mlisema mnamleta top scorer wa ligi msimu huu. Lakini hivi sasa ambapo tunazungumza Prince Dube magoli 8 anaongoza pale.
Kaka, Yanga watachagua wao top scorer awe nani. Yaani Yanga wakaandika majina haya matatu. Akaandikwa Pacome Peodoh Zouzoua, akaandikwa Prince Mpumelelo Dube, akaandikwa Depu, wakayachanganya yale majina wakarusha juu. Alafu akaambiwa labda kocha achagua jina moja hapo, atakaloliokota ndo top scorer, kwa sababu wana wachezaji wenye quality. Unaona Depu sasa hivi hayupo kwenye mechi, Dube anatamba. Depu akirudi anampita shwa. Kwa ataamua wao top scorer awe nani. Yaani Yanga wataamua hii ligi waifanye nini. Kwa aina ya uwekezaji wanaofanya, wao wataamua.
Mmeshakata tamaa.
Sasa unapambana na nani? Eh? Poa kaka. Wewe utapambana na nani Yanga? Wewe una uwezo wa kupambana na nani? Huu. Wewe nitajie jina maana Yanga atapambana na timu fulani. Hamna. Anaongoza ligi kwa alama 5, magoli kibao.
Mchome, watu wengi wamekuwa wakikusema wewe ukishuhudia mechi za Yanga.
Nani sasa?
Leo pia Selemani Mwalimu ameonekana ndani.
Hey, baba tena kilichoniumiza roho, Selemani goli la Pacome katabasamu. Ka enjoy. Mimi mwanangu nachokwambia, mchezaji wa Simba kuja kuangalia mechi ya Yanga akashindwa kujizuia. Yale ni mahaba. Mimi ninavyokuambia wachezaji wengi wa Simba wanatamani kucheza Yanga. Mimi nikiongeaga watu hawanisikilizi kwa sababu wameniandaa frame kwamba mimi shabiki wa Yanga. Lakini mimi sijali, lakini nachowaambia wachezaji wengi wa Simba wanatamani kucheza Yanga. Wewe cutie. Wanatamani kucheza wapi? Yanga. Kwa sababu gani? Yanga ndo aina ya timu ambayo inatimiza matakwa ya kila mchezaji. Utalipwa mshahara vizuri, utapewa hyper, mashabiki watakushangilia ukifanya vizuri, utavaa medali, ubingwa. Umeelewa? Wana good leadership. Wewe unataka nini? Yaani unapewa kila kitu unachokitaka. Umesikia Yanga ukitaka kuoa hadi mke wanakupa, wanakuozesha. Sasa wewe unataka nini?
Sio kwamba Selemani Mwalimu amekuja labda kusoma mbinu.
Utasoma nini hapo kwa Yanga? Mfumo unaocheza wewe unaweza ukaunyang'anywa, ukauchagua kwamba Yanga anacheza mfumo gani?
Selemani Mwalimu akienda Yanga haitokuwa.
Atakuwa amechagua kitu bora. Unajua mwanangu, yani ni roho mbaya sana kumchukia mtu anaenda kutimiza ndoto yake. Roho mbaya sana kwa sababu Sele pale hawezi kubeba kombe hata acheze miaka 10. Selemani pale hawezi kuvaa medali. Hawezi kupata heshima. Yaani unajua Simba tulivyo, ukifanya leo vizuri tunakusifia. Ukifanya vibaya tunakuua, mechi ijayo tunakuponda. Hichi kitu Yanga hamna. Angalia mechi iliyopita ya CRDB. Yanga amecheza ameshinda goli, lakini hukuwahi kusikia shabiki wa Yanga anatoka anatokana na mchezaji. Lakini sisi Simba, umeelewa vizuri, tukifanya vibaya utasikia Mchome katoka, utasikia huyu katoka, utasikia Mandala katoka, kila mmoja anaongea lake. Yanga hamna hicho kitu. Hivyo vitu wachezaji wana miss hyper. Wewe angalia leo Allan Okello, nani amjui duniani? Eh? Nani amjui Allan Okello? Wamesajiliwa dirisha moja na baadhi ya wachezaji wa Simba hawajulikani, lakini Allan Okello sasa hivi dunia inamwimba. Kwa Sele sio kuangalia tu mpira, kanyeshewa hadi na mvua. Sio kuangalia mpira, Selemani Mwalimu kanyeshewa na mvua.
Bana.
Hebu angalia kiasi gani watu wanaipenda Yanga. Nikija mimi Mchome mnanisema haya Sele yule pale. Kaja kumwagilia moyo.
Asemwe na yeye.
Kajificha kofia hapa lakini watu wamemuona. Mimi nimwambia tu Selemani usijifiche. Kuja kuangalia mechi ya Yanga ni miongoni mwa tiba za afya ya akili. Yaani ukija kuangalia mechi ya Yanga ni miongoni mwa tiba za afya ya akili. Wewe anakuja na wengine waje wa enjoy. Mimi nimeshapona, nashukuru Mungu niko vizuri. Na wengine wenye matatizo waje waone. Wewe angalia samba inayopigwa uwanjani zinagongwa pasi. Hadi usikia vinyweleo vinasimama hivi mwanangu. Nasema jamani, hii timu ingekuwa Simba hii jamani, sisi hao. Lakini huwezi kupata hii performance Simba. Mara ya mwisho kaka, Simba kushinda goli 6 miaka 6 imepita, yani msimu wa 2021 ndio mara ya mwisho Simba kushinda goli 6 ligi kuu. Tena tulimfunga sio nani yule? Coast siko 2020. Hebu angalia ni muda gani umepita?
Muda mrefu.
Muda mrefu, lakini Yanga hizo vitu vya kawaida, 6 5 7 kawaida.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana familia. Senjede Mungu.